Haleluya.
Amen.
Niseme niache.
Sema.
Kitakachotupeleka mbinguni sio kutoa mapepo.
Ndiyo.
Kitakachotupeleka mbinguni sio kufanya miujiza. Katika miujiza yote hakuna muujiza mkubwa kama wokovu. Haleluya.
Amina.
Mapepo hata kama mtu alikuwa amekufa leo kaenda ukamfufua, kama hajaokoka ule muujiza umsaidii chochote, kwa sababu atafanya baada tu ya kuamka, aenda anaombea mwenzake, twende tunywe pombe leo nimefufuka, watakoma kule nilikotakiwa kwenda. Si nyumbani kuna watu ambao wanafanya kazi ya dhahabu, wanachimba chini, wanaenda kule mbali, afu kuna muda udongo unadondoka. Baada ya kudondoka watu wanakaa mle hata siku 7 na hawatoki, haupati oxygen, haupumui, haufanyi chochote, lakini unatolewa mle ndani ukiwa hai. Sasa mtu akitoka mle ndani yuko hai, badala ya kumshukuru Mungu ndo anaenda kunywa pombe zaidi. Muujiza unamsaidia nini wa kuishi? Haumsaidii chochote. Lakini muujiza ulio na thamani kuliko miujiza yote ni wokovu. Haleluya.
Amen.
Mtu akiwa ameokoka, hata kama akilala njaa anajua Mungu kesho atanipa. Lakini mtu kama hajaokoka, hata kama akiwa na mapesa yote, ndio hapo Biblia ilivyosema kwamba itamsaidia nini mtu kuwa na ulimwengu wote mikononi na kufika mwisho wa siku aupoteze uzima wake? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani haimfaidi mtu chochote. Wokovu ni sawasawa na mahindi ambayo imepelekwa kwenye mashine. Ukitolewa hautoki kama muhindi, unatoka unaitwaje?
Unga.
Haleluya.
Amen.
Lakini miujiza ni sawasawa na mahindi ambayo tumeiroweka, inaitwaje? Mahindi tukiaroweka tunahitaji, tukiakaranga inaitwaje?
Mahindi. Mahindi.
Tukiachoma haibadilishi, yani haibadiliki chochote, ni sawasawa na miujiza.
Mahindi.
Yani miujiza pasipokuwa na neno la Mungu na kupeleka mbinguni ni sawasawa na kufanya kitu chochote ambacho kitakusaidia kwa faida. Ni sawasawa na kujenga nyumba ya kibuibui. Kibuibui anakijua?
Buibui.
Buibui haimsaidii wakati wa mvua wala wakati wa jua.
Buibui ni
Sasa tatizo watu tunapenda miujiza, hatutaki neno. Yaani utakuta watu tukaambia kwamba njoni leo tuna mafundisho, watu hawaji. Lakini ukiambia kwamba leo kuna miujiza, watu wanajaa.
Yaani Biblia inasema
Kama neno langu likiwa ndani yenu na nyinyi ndani yangu, ombeni lolote.
Kwa jina langu itawezekana. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maombi pasipokuwa na neno sio maombi, ni maneno. Biblia inasema imani huja kwa kusikia, na maombi yanajibiwa ni maombi ambayo yanasindikizwa na imani. Na kwa kusikia, imani inakuja kwa kusikia maneno ya Mungu. Ina maana pale uombapo usiposema neno la Mungu kwenye maombi yako ni maneno tu, hayasaidii chochote. Baba Mungu nakuomba, navunja vunja kila nguvu za giza, ninabomoa kila kazi yao yote. Yanaangalia bado unasema haujaomba. Inabidi umwambie Baba, ulisema nitalijenga kanisa langu na wala misingi ya kuzimu haitalishinda. Na hapo anasema kwamba ndiyo nilisema.
Yeah.
Mungu afanye kazi sawasawa na akili yetu, anafanya kazi sawasawa na neno lake.
Amen. Hey.
Haleluya.
Amen.
Mungu hafanyi sawasawa na sisi tunavyotaka sisi afanye.
Uh-uh.
Usipofanya kazi hauli. Kaa nyumbani kwako unakalia tu unasema utunza ndege ndogo na mimi kadhalika. Haya, ndege kaa ndani ya chicha siku nzima tuone kama utakula. Wewe unakaa ndani tu unategemea ulisha ndege ndogo na mimi hivyo hivyo. Hapo unajipatia na maandiko anasema kwamba tazama haya sijui maua hayapandi hayavuni sijui yaje, utakoma. Haleluya.
Amina.
Ni lazima tuwe na watu pale ambapo neno linafundishwa, ni lazima tuwe watu wa kushika sana, kulisikiliza kwa makini.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Niseme niache.
Sema.
Mnajua kwamba Mungu ajibu maombi ya watakatifu peke yake. Mungu anajibu maombi ya watenda dhambi pia, kwa sababu Biblia inasema Mungu ni wa wote wenye mwili, na mchawi kwa kama bado ana mwili Mungu anamsikia. Katika kitabu cha Marko Biblia inasema kwamba na ishara hizi zitaambatana nao waamini. Kisha anasema kwamba yaani ukiamini tu ni lazima vitu vitokee. Vile ulivyo, kwa kuwa umeshampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kutoa mapepo ni haki yako. Kuwekea mikono juu ya wagonjwa nao kupona ni haki yako. Hakuna mambo ya kuhani kwenye Agano Jipya, hakuna kuhani. Kuna watu leo wanajiita mimi ndo kuhani. Kuhani Biblia gani nasema Agano Jipya kuna kuhani? Hakuna kuhani. Biblia ilisema kuna karama tano peke yake. Kuna mitume, kuna manabii, kuna wainjilisti, kuna wachungaji na walimu. Kuhani kwa wapi? Ni kutaka tu kujitiatia tu ili watu wakuogope. Kwa taarifa yako hatukuogopi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Leo utamkuta mtu ana vitu vinne, anajiita dokta, anajiita prophet, anajiita mchungaji, anajiita sijui.
Kuhani mtu mmoja.
Mungu, unakuwa Yesu. Yesu ndo alikuwa na vyote vitano peke yake. Haleluya.
Amina.
Hauwezi kuwa na vyote vitano mtu mmoja. Sasa utakuwa na faida, utahitaji mtu mwingine wa nini? Wewe mwenyewe ndo wewe mwenyewe unatabiri, wewe peke mchungaji, wewe peke sijui nabii, wewe peke sijui kuhani, wewe peke sijui, mwisho wa siku utajiweka wewe peke kondoo wa kujitoa, maana wewe peke unajitoa kwa sadaka. Wewe peke. Na kuna watu ambao wanajitoa kwa sadaka. Sasa Biblia inasema tutoe miili yetu kwa dhabihu. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nimetoa mwili wangu, na maana nageuka tena na kwa sadaka yeo yeo. Balaa duniani. Nafundisha kuhusu nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Ha? Nguvu ya nini? Zambe. Nilikuwa nafundisha kuhusu nguvu ya neema. Na nikasema neema kwa ufupi ni upendeleo.
Yes.
Lakini nilivyotaka kwenda mbali zaidi nikasema neema ni kutolewa kwa kitu palipo stahili na kukipeleka pasipo stahili.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Narudia kusema neema ni kutolewa kwa kitu palipo stahili na kupeleka kitu pasipo stahili. Yesu alikuwa na stahili kwa Israeli.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Alikuwa na stahili kwa Israeli, lakini akatolewa alipostahili, akaja kwetu sisi mataifa ambao hatustahili.
Yes. Mm.
Haleluya.
Amina.
Yaani kuna vitu ambavyo havikutarajiwa kuwa vya kwako na havifai kuwa vya kwako, lakini neema ikija inatoa kitu ambacho hakikuwa cha kwako na inakupa.
Yes.
Inakukabidhisha kitu au mamlaka au uwezo ambao ukuwa wa kwako. Haleluya.
Amina.
Yaani kama isingelikuwa neema, tulikuwa tunaongea na mtu wa Mungu leo tukawa tunakumbuka, nikamwambia kama Mungu akikumbuka tuliokuwa tunayafanya mwanzo, yani hatustahili hata kusimama madhabahuni. Haleluya.
Amina.
Yaani kama Mungu akikumbuka, Daudi anasema kama wewe ukihesabu wingi wa makosa yetu, ni nani atasimama? Ina maana kama Mungu akiangalia makosa ambayo uko nayo, hauwezi hata ukasimama. Hauwezi hata ukasema haleluya. Hauwezi hata ukasimama mbele zake na akakusikia. Lakini kwa sababu yeye akakupa neema, yani haukustahili kusikika mbele za Mungu, lakini kwa sababu neema ilikupa kustahili nafasi ambapo haukustahili, ndio maana leo uko hapa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama neema ikitoka, na wacha niseme neema sio kitu cha milele. Neema ni kitu ambacho kinakuja kwa muda mfupi.
Yes.
Ndio maana unapoomba usimwambie Mungu akutendee neema. Kama unataka njoo ukae, kiti kiko hapa. Waislamu, utasikia tu neno kule kule. Haleluya. Kwa sababu gani? Neema ni ya muda mfupi. Neema haikai maishani maisha yote. Kama mtu alimchukua mume wako, alimchukua kwa neema. Lakini Mungu anasema ni Mungu mwenye haki. Kwa sababu ni Mungu mwenye haki, kuna siku utasimama. Unasema sanduku la agano lilienda kule, lakini sio la kwao. Ni lazima lirudi hapa, na ni lazima lirudi kwa sababu wewe ndio mwenye nacho.
Yes. Yes. Amina.
Sisi tunamtumia Yesu kwa neema. Ana wa kwetu maisha yote ni kwa muda mfupi. Kuna muda unakuja atarudi kwa Israeli. Taka usitake, ni lazima. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ni lazima kama ukipata kitu kwa neema ukitumie kwa muda ulionayo vizuri, kwa sababu ukitia mzaa kuna muda unakuja hutauona tena.
Mm.
Mtu alichukua kazi yako kwa muda, sio kana kwamba Biblia inasema kila kilichokuwa na mwanzo sharti kiwe na mwisho. Mateso ulionayo kwa sababu ina mwanzo ni lazima iwe na mwisho.
Hey.
Leo natangaza mwisho wa mateso ya mtu mmoja kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo ninatangaza mwisho wa mateso ya mtu mmoja kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu ambacho kitaishi milele.
Mm.
Anayebaki milele ni Mungu peke yake.
Yes.
Wewe ni lazima uwe na mwanzo na uwe na mwisho. Ndio maana hata dunia hii iliumbwa na Mungu Nilikuwa nafundisha sehemu nikawaambia, hebu tuangalie kipindi cha zamani. Embe dodo, mnaelewa? Embe dodo ilikuwa inafika ukubwa gani?
Zamani ilikuwa kubwa hadi hapa.
Hauko mko naiona? Huko naona bado na maembe makubwa makubwa, lakini tuangalie kipindi cha nyuma ilikuwa inafika ukubwa gani?
Embe dodo ilikuwa kubwa kubwa.
Lakini sasa hivi hebu tuangalie majani yalivyokuwa yanapendeza mwanzoni na sasa hivi ni sawa?
Kuna vidogo dogo tofauti.
Nini ndio kinasababisha? Kwa sababu kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho, na mwisho ni lazima kuwe kuharibika kwa vitu. Hebu tuangalie uchumi wa zamani na leo ni sawa sawa. Mwanzoni tulikuwa maskini, lakini hatukuwa tunakosa chakula. Tulikuwa tutembelei magari, lakini chakula tulikuwa tukose. Lakini sasa hivi mtu kupata chakula ni hivi.
Yes.
Hata miaka pia imeshuka tena.
Hata ndio.
Jamani.
Leo kumkuta mzee wa miaka 100 sio jambo dogo. Kumkuta tu mzee wa miaka 100 sasa mimi na 100 sio jambo dogo. Mambo yanaenda yanaharibika. Haleluya.
Amina.
Lakini muda unakuja, na ndiyo sasa, ambao waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli.
Na kweli. Amina.
Anasema mniite.
Yes.
Hajaishia kusema kwamba nitaitika. Anasema nitaitika na nitakuonyesha mambo makubwa na magumu ambayo wewe hujawahi kuyajua.
Makubwa magumu
Yaani mpango wa Mungu kwa maisha yako haujawahi kuufikiria.
Yes. Yes.
Yale ambayo Mungu anataka kuyafanya kwako, hata mawazo yako bado kabisa, hata kwenye ndoto haujaiota
Bado. Yes. Hata macho
Yes.
bado kabisa.
bado hujafika.
Ana mpango zaidi, anakujua zaidi ya vile unavyojijua. Pasta, kazi hii Mungu anaijua zaidi ya vile ambavyo wewe unaijua.
Amina.
Yaani anakoipeleka haujawahi kufikiria.
Yes.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mawazo ya Mungu, anasema ninayo mawazo mazuri juu yenu.
Mema.
Hata kama nalala njaa leo, ninajua kwamba Mungu anayo mawazo mazuri.
Yes.
Yes.
Natawazia mema.
Haleluya.
Ah.
Napenda mwimbaji mmoja anasema anatuwazia mema huyu Yesu, anatuwazia mema. Ndio hivyo ile
Ndio hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
mawazo ya Mungu. Laiti kama mtu akifikia hatua ya kujua mawazo ya Mungu, hawezi akatishika na hivyo alivyo.
Yes. Yes.
Yesu anajiona unamtundika msalabani, yuko uchi, akiangalia hivi anaona utupu, akiangalia huko anaona watu wanaomcheka, lakini hapa juu wanaandika Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi. Yaani hapa unaona utupu, lakini hapa panaandikwa ufalme.
Yes.
Hallelujah.
Vita ulionayo sio kutokana na vile unavyojiona. Vita ulionayo ni maandishi yaliyo hapa.
Yes.
Yes.
Wewe unajiona kwamba wewe si kitu, lakini wanaokuona wanaona kwamba wewe ni kitu.
Wanaona wewe ni mfalme. Yes.
Ndio.
Amina.
Sasa ukijiangalia, mbona mimi niko hivi, mbona watu wananipiga vita sana?
Yes.
Tatizo ni kwamba hauna macho ya kuona hapa.
Hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Hauna macho ya kuona.
Yes.
Ndiyo, Yesu yuko uchi, akiangalia maumivu, akiangalia maumivu, lakini juu ya maumivu panaandikwa mfalme. Juu ya mateso yako panaandikwa tajiri.
Hallelujah.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Hallelujah.
Juu ya kilio chako panaandika kicheko.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo usisumbuke na chochote, ujue kwamba kuna ufalme ambao unakuja. Napenda utukufu wa pili ni mkubwa kuliko wa kwanza.
Ule wa kwanza.
Kwanza, yes.
Yes.
Niseme niache?
Sema.
Sema baba.
Haleluya.
Amina.
Kama kuna mtu aliondoka kwenye maisha yako, mwache aende. Ni sawasawa na nywele ya Samsoni. Maadamu kichwa bado kipo, ni lazima nywele zitaota.
Taota.
Naota tu.
Yes.
Amina.
Walifanya kitu fulani, kiache kiende, ni lazima kingine kitaota. Na utukufu wa pili ni mkubwa kuliko wa kwanza. Walinyoa nywele, wakatoboa macho, lakini Biblia inasema siku ya mwisho akasimama kwenye pembe ya nyumba akasema, Baba unikumbuke leo na mimi nilipize kisasi. Yaani na Biblia inasema siku yake ya kufa aliua watu wengi zaidi kuliko wale ambao waliwaua siku yake ya kuishi.
Yes.
Yes.
Yaani utukufu unaokuja ni mkubwa zaidi kupita maelezo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Waliroga uchumi, waroge uchumi sana, lakini kuna uchumi ambao unakuja ambao hata wafanye nini hawataweza kuroga, kwa maana utakuwa umesindikizwa na uwezo.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nipe amen ya bia niongee. Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Ni lazima kieleweke.
Amina.
Neema ni kutolewa kwa kitu palipostahili na kukipeleka pasipostahili. Na ikifika pasipostahili, hapaitwi tena pasipostahili, panaitwa panapostahili.
Amina.
Yaani neema ikija inakumilikisha vitu kwa nguvu. Haleluya.
Amina.
Neema ikija inakumilikisha vitu, pamoja na kwamba ulizaliwa kwenye familia ya umaskini, pamoja na kwamba kuna masheria ambayo inawasumbua kwenye familia yenu, lakini neema inapokuangukia inavunja sheria yote na inakumilikisha vitu, mpaka watu watajiuliza, hivi huyu mtu kweli yeye ndiye? Unawambia sijui. Nilisema Jumapili kwamba kama mtu akikuuliza ulifanya fanyaje, sio mimi, ni Bwana.
Bwana.
Ulifanya fanyaje mpaka ukafunguliwa? Jamani, mbona tulikuwa tumekufunga sana? Sio mimi, ni Bwana.
Bwana.
Napenda mtu mmoja kipofu, wanamuita wanamuita, wewe useme kwamba ni Yesu ndo kakuponya, sema kwamba yule ni mapepo, mapepo anatumikia mapepo. Akawaambia, jamani, kama anatumikia mapepo sijui, kama sijui ni shetani mwenyewe sijui, ninachokijua mimi nilikuwa kipofu na sasa naona. Na napenda kitu ambacho alizidisha, akawaambia aje? Akawaambia hivi, kama na nyinyi mnataka kumfuata jamani au kwa wanafunzi wake, si mwende. Wakamwambia wewe ujinga, unaenda wanafunzi wake wakamtimua. Haleluya.
Amina.
Kuna watu ambao by force by power watakukubali tu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni lazima wakukubali tu. Wacha tusome Biblia kabla sijaenda mbali. Marko 10:46. Marko 10:46. Unajua maibada yetu sisi ambao tunaongozwa na Roho hainaga utaratibu. Unajua kuna makanisa ambayo hivi tu nilivyoongea hapa, kwa wale ambao ulisoma umesoma Biblia tayari nimekosea. Kwa sababu wao wana utaratibu wao utoe somo, baada ya kuleta somo ulete kitabu utakachokizungu utakachokinini, ndo sasa uanze.
Ukisimama tu madhabahuni kwanza lazima.
Kwa hiyo kwao hapa nimeharibu kila kitu, wanakuangalia tu udogo hajui hata utaratibu wa Biblia.
Taratibu wa ibada.
Haleluya.
Amina.
Na wengine hadi wanakushia madhabahuni, wanakutumia kikaratasi.
Baba.
Muda umeisha. Lakini sisi tunaongozwa na Roho, hatunaga utaratibu. Yaani tunafanya sawa sawa na Roho anavyotuambia. Kuna kanisani kwangu mimi wanawaambia kuna muda tunaweza tukaja hapa nisisome hata andiko moja, nikawa ninaongea tu na najua ninaongea ni maneno ya Mungu.
Amina.
Mimi wanafanya hivi, yani sinaga mipaka na Roho Mtakatifu. Naweza nikasimama, ndio ninasoka na kwamba sina andiko, ninalo, lakini Biblia inasema andiko linaua, lakini neno ndio huisha. Kwa hiyo sina haja na vitu vinavyoua, na haja na vitu vinavyoisha. Sina haja ya kuua watu, na haja ya kuwapa watu uhai. Kwa hiyo ninaongea neno ambalo litaleta uhai. Wacha leo niongee na neno ambalo litaleta uhai kwa maisha yako leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Marko, tusikuwe kama wao. Marko 10:46.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Maandiko yanasema hivi: wakafika Yeriko, hata walipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Maandiko yanasema nini? Wakafika Yeriko, hata walipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa. Ndiyo. Anafanyaje? Yule mwombaji kipofu ndiyo.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Alianza kupaza sauti, ndiyo, na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Ndiyo.
48. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu.
Wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu.
49.
Ndiyo.
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Yesu akasimama akasema, wakamwita, wakamwambia nini?
Akamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Niseme niache? Yesu alisema neno moja, akasema mwiteni, lakini wao walipoenda kwa kipofu wakamwambia maneno matatu.
Sema.
Wakamwambia neno la kwanza, jipe moyo; neno la pili, inuka; neno la tatu, anakuita.
Anakuita.
Nitaongea hapa kwa sababu gani walizidisha maneno mawili kwa neno ambalo Yesu alisema neno moja. Yesu alisema mwiteni, walitakiwa kwenda kusema kwamba anakuita, lakini wao wakamwambia jipe moyo, inuka, anakuita.
Walimwona tofauti.
Kwa sababu gani?
Leo nasikia. Haleluya.
Amen.
Nilisema Jumatano kwamba huyu kipofu alikuwa na urithi ambao alitakiwa kuurithi kutoka kwa baba yake Timayo, lakini kwa sababu ya mapungufu yake ikasababisha ashindwe kurithi. Nikasema watu wengi tunashindwa kurithi vitu vya Mungu ni kwa sababu kuna vitu ambavyo shetani amefunga kuhusu kwetu.
Amina.
Shetani amefunga macho yetu kiasi kwamba tunashindwa kuona. Nikaleta mfano wa mwanangu mmoja ni kipofu, nikasema kwamba yeye huwa anataka akisikia sauti ya mwanamke anakwambia ule mwanamke ni mzuri yule. Mimi namuuliza ulimjuaje? Sauti tu. Hapa anaambia dadi, kama nikipata pesa mnioe mwanamke mzuri. Sasa mwanamke mzuri na wewe mwenyewe kipofu utamuona wapi? Utakuwa unaridhika na sauti. Kuna wanawake ambao wana masauti mazuri lakini
Kazi ipo.
mtu anaongea utafikiri anaongea kwenye spika ya bunge. Lakini ukija kumuona hivi mama utafikiri ni ndoo ya kuzolea simenti. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Bartimayo kwa sababu ya ulemavu wake wa kutokuwa na macho akafanya kushindwa kuishi maisha ambayo alitakiwa. Yaani ujue kwamba shetani kuna vitu kavifunga kwako ili usiweze kuishi yale ambayo Mungu alitaka wewe kuishi. Haleluya.
Amina.
Nataka leo nimalizie hichi kitabu ili Jumapili niongelee kuhusu kitabu kingine.
Amina.
Mimi utanisamee mchungaji, Mungu wangu mimi ana maneno kibao.
Hamna shida.
Mimi nikiwa na semi naona nataka siku moja nimalizie andiko moja, siku nyingine nizungumzie andiko lingine.
Haina shida. Haina shida.
So mtu mwingine ambaye ataongelea andiko moja wiki nzima, mimi Mungu wangu anaga mpungufu wa maneno. Mungu wangu ana maneno kiasi kwamba nina uwezo wa kuongea hapa mpaka kesho kutwa. Labda tu kongamano ya walimu ambao tutatupashia kitabu kimoja ndio tukizungumzie, lakini pamoja na hiyo ni lazima kuwe. Haleluya.
Amina.
Pamoja na kwamba vita ya Bartimayo ilianza toka tumboni mwa mama, nikasema kwamba Biblia inasema, Mungu anasema nilikujua tokea bado upo tumboni mwa mama na nikakuchagua kuwa nabii wa mataifa.
Aha.
Ina maana Mungu alikuchagua kabla na akaweka vitu ndani yako ambavyo ni vikubwa mno, lakini shetani kwa sababu yuko rohoni akaona kwamba wewe utakuwa mtu mkubwa. Sasa ili aweze kufanya ushindwe kufikia, akaanzisha vita na wewe tokea bado tumboni. Haleluya.
Amina.
Na alivyoanzisha vita tokea bado tumboni, akakusababishia uwe na mapungufu tangu bado upo tumboni. Vita ya Esau na Yakobo ilianzia wapi? Tumboni. Haleluya.
Amina.
Yaani kuna vita ambavyo shetani huwa anavileta, anaangalia nyota ya huyu mtu. Unajua kuna watu ambao waliona watu muonekano wao wa leo wakawadharau, lakini baada ya miaka walivyokuja kuwaona wakasema hii kumbe ndio huyu. Kwa sababu gani? Walimuona utupu, lakini walishindwa kusoma maandishi ambayo iko juu yake. Kuna watu ambao walipoteza ndoa ya maisha kwa sababu gani? Walimuona mwanamume wao hii utupu alionao, lakini wakashindwa kujua maandishi yaliyo juu yake. Kuna watu ambao walipoteza wanawake wa maisha kwa sababu gani? Alimuona alivyo, akashindwa kujua maandishi. Haleluya. Ukiwa na mtu asiyejua thamani yako atakuchukulia kawaida, lakini ukiwa na mtu ambaye anajua nini ndo thamani ya kitu ambacho umebeba ndani yako, pamoja na nimewahi kumuona mtu anaombea mume wake, pamoja na kwamba leo tunalala njaa, ninaamini wewe ni mtu mkubwa sana.
Amina.
Yaani mtu ambaye ana imani ndani yake ni mtu ambaye haoni mambo sawasawa na yalivyo leo, anaona mambo sawasawa na yatakavyokuwa kesho.
Amina.
Hana muda wa kusema kwamba huyu mtu ni maskini sina naye. Anamwangalia, anasema hapana, nyuma ya huyu maskini kuna utajiri ambao umejificha. Wacha nishikamane naye, niende naye, nitapambana naye mpaka kieleweke.
Amen. Yes.
Pamoja na kwamba tutapita kwenye mabonde, pamoja na kwamba tutapita kwenye miba, lakini tusiogope.
Yes.
Umoja ni nguvu, tutabaki na Mungu kesho.
Yes.
Kuna kesho ambayo ni nzuri mbele yetu.
Amina.
Alafu leo kuna msemo wa wanawake ambao kunao, mtu fulani anataka kukuoa, anamwambia, "Ii, atanipa nini?"
Nenda kwa yule ambaye atakayekupa chochote. Kesho utakutana na cha kukutana huko. Mwisho wa siku utaanza kulia sasa.
Amina.
Utakuta kuna wazee ambao ukiongea nao anakuambia, mimi nilikuwa nakataa wanaume mimi jamani. Mimi nilienda kuokotana naye. Mpaka leo najuta. Kwa sababu gani? Alijiona sexy. Sexy mnaelewa? Sexy, yani alijiona kwamba yuko hai sana kiasi kwamba hawezi akaolewa na mtu fulani ambaye bado bado. Yani alikuwa anajiona kwamba yeye anatakiwa kuolewa na mbunge fulani hivi. Sasa mbunge mwenyewe mtafute, mbunge mwenyewe kashaoa. Sasa ukiwa naye anakutia kwa mchepuko, na ukiwa mchepuko, mchepuko anaga future na mtu. Hakuna mtu ambaye ana future na mchepuko. Mtu ana raha ya mchepuko wakati ambao ana hela. Akiwa hana hela hana haja na wewe. Yani akitaka kupanga mpango wa kununua nyumba, apange mpango na wewe, anapanga mpango na mke wake. Akishanunua nyumba anakwambia nimejenga sehemu fulani, haujui hata hati ya nyumba iko wapi. Akinunua gari apangi na wewe, bali wewe utakula tu lift ya kukupeleka bichi na kukupeleka hotelini. Sio kana kwamba hati unayo, yani unajikuta kwamba unabaki hivyo. Mwanamume anakuja anakwambia nataka tupange mpango, anakwambia upange mpango na nani? Nenda kapange mpango na mama yako.
Haleluya.
Sasa hivi mbunge kaachishwa kazi.
Hapo sasa pazuri.
Na alivyoachishwa kazi kaokoka moja kwa moja. Unajua kuna watu ambao wanakujaga mbele za Mungu wanajifanya wameokoka kwa sababu wamekataliwa. Mwanamume uliokuwa naye kakufukuza, ndio unakuja mimi tena Mungu, mimi kunisikia mimi tena na mwanamume mimi huyu ya wala, kwa sababu umekataliwa ndio unakuja kwa Mungu. Huo ni uchimvi. Mungu sio mjinga.
Hataki masalia.
Mungu sio mjinga.
Hataki
Umefukuzwa kazi, Baba, nitakutumikia mimi wakati wa shida, wakati wa raha, mimi na wewe, wewe na mimi, mpaka kieleweke. Mungu anakuangalia tu, anakupa kazi ya kupata buku kwa siku.
hapo.
Mchungaji, nilikuwa na kazi ndo buku, ngoja. Wakimfukuza tu siku mbili, yaani kuna washirika kanisani ambao ukimwona siku mbili anafululiza leo kesho kanisani, unajua kuna shida. Akija tu mara mbili kanisani leo kesho, je, huyo kutoka kuna shida. Akiwa na shida anakuja analia, mchungaji, mimi sijui kama ni mkosi jamani, mimi nitakuwa nimemkosea nini Mungu? Na kuna watu wanajua kulia na haribu kinywa, utafikiri ni nguruwe. Mungu amkumbuki.
Hapo sasa.
Hata kukumbuka hana, anapita afa anakuita hi, na Kiingereza kabadilisha, anakuwa anaongea Kiingereza hi,
Kiswahili kasahau.
I know.
anapita huyo. Mchungaji unajua yani hata lafuzi yake imebadilika, anakuwa kama vile alikuwa Uingereza na wakati hajawahi kwenda hata Kampala. Anakuwa anakuambia
Ngozi haijawahi.
kwa kweli muda I'm so busy pastor.
Kazi.
You are busy now.
Kwa Bwana bize.
Amen.
Kumbuka before ulikuwaje.
Hapo sasa.
Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Hapa mko hapo kwa sababu mna shida. Mkipona tu mnahama hapa. Ngoja mchungaji atakuwa ananiambia nisikie tu kwamba ndio yule sasa hivi hayupo, anakuwa sijui huko, anakuwa anakanyaga mafuta, mtaona. Vitu vya bure watu tunavichukulia poa sana, lakini vitu vya gharama tunaviona kwamba mna Mungu na kumbe hamna Mungu ndani yake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtu anaga mababa wawili. Hakuna mtu ambaye ana mababa.
Wawili.
Mtu ana baba huu na mama huu.
Moja. Moja.
Unaweza kuwa na mandugu wengi, lakini baba, mama hawawezi kuwa wawili.
Moja.
Ataitwa mama wa kambo, ataitwa baba wa kambo, lakini baba mzazi ni huyu.
Moja.
Tatizo ni kwamba Mungu akitubariki tunaona mababa zetu wa rohoni, wa kiroho wanakuwa washamba. Hapa uko hapa, tunaingia hapa wazi. Mungu akikubariki hapa hapa wazi, unaenda kwenye makanisa ya magorofa, utaona. Utaona. Nenda. Kuna watu, unajua kuna vitu ambavyo hatujui ni kujua ni nani aliyeniconnect kwenye baraka zangu. Ukiachana naye, sio kana kwamba unaachana naye, unaachana na baraka zako pia. Haleluya.
Amina.
Ukisoma Waamuzi sura ya 9 unaanzia mstari wa 8, Biblia inazungumzia kuhusu miti. Wacha niongee kitu, sijui kwa sababu gani naongea. Biblia inazungumzia kuhusu miti. Miti iliuendea mti wa mizeituni, ukauambia mti wa mizeituni, tunataka uwe mfalme juu yetu. Mti wa mizeituni ukamwambia, mimi niache kutoa mizeituni yangu niwe tu mfalme kwenu, toka. Miti ikaiendea mti wa mzabibu. Mzabibu ukasema mimi niache kutoa mzabibu yangu tokeni. Ukauendea mtini, mtini ukasema niache kutoa mtini wangu na utengeneza mvinyo, sijui unafanyaje, sitaki. Biblia inasema miti ikazunguka kote ikakosa mfalme, ikauendea mti wa miba.
Kakubali.
Wakati unafika kwenye mti wa miba, mti wa miba ukaiambia, si mnataka mimi niwe mfalme, nitainuka juu yenu na nitaweka, anasema anaweka matawi juu yao, na nyote mje chini yangu, yeyote atakayetoka kwenda mbali nami na moto utoke kwangu kamuunguze. Hii inamaanisha nini? Kuna watu ambao tukiwa chini yao tunafunikwa na neema fulani. Kuna mtu ambaye ukiwa naye karibu hata kufiwa huwezi ukafiwa fasta fasta, yaani kirahisi rahisi tu fio fio, uongo. Sasa hatunaga muda wa kuangalia tokea niwe na huyu mtu kipi ndo kimebadilika kwenye maisha yangu. Hatuna. Tuna muda tu wa kufikiria nimebarikiwa bwana, ndo muda wa Bwana, ngoja. Achana naye ndo utajua muda wa Bwana ukoje. Haleluya.
Amina.
Amen.
Achana naye ndo utajua muda wa Bwana ukoje. Baada ya kuachana naye unaona mambo hayaendi. Kurudiana naye tena, kwa kuwa una akili ya kufikiria hizi baraka zilitokana na nani, unakuwa kuwa tu.
Naendaenda.
Sio kila mtumishi ndo anabeba baraka juu yako.
Yeah.
Haleluya.
Amina.
Yesu alivyoshikwa pindo akasema nguvu zimefanyaje? Zimenitoka. Kuna nguvu ambazo wakati huwa tunaomba, kuna nguvu ambazo huwa zinatoka sisi zinaenda kwenu, na kuna nguvu ambazo huwa zinatoka kwenu zinakuja kwetu. Kwa sababu gani? Nikisimama hapa kwa hivi yenyewe tunafanyaga hapa, kama sina nguvu unafikiria nini kitaendelea? Si ni kuumwa siku mbili nyumbani au amki. Wewe unafikiria kutoa mapepo ni kazi rahisi? Mungu awasaidie na nyinyi siku moja muwe watumishi, ndio mtaona umuhimu wake.
Amina.
Ukimwombea mtu, kama mtu yule ana nguvu zaidi, utasikia hata kwenye mikono kuna vitu vinaenda. Utasikia miguuni, unasikia kabisa ya hapa nisipokaa vizuri hapa. Hujawahi kuona mtumishi anapigwa na mapepo?
Wapo mitama pupu tena nakimbia.
Hujawahi kuona mtumishi kuombea mapepo na yeye mwenyewe anaenda anakufa? Akitoka tu kufanya deliverance anaenda kufa moja kwa moja. Na wengine akifika kule sijui wapi anaumwa. Kazi sio mwingine anamaliza hapo kufanya deliverance anaanza kutapika pale, mnampeleka hospitali. Sio kazi ndogo. Mtulie hapa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema Bartimayo akawa kipofu, lakini kuna vitu vitatu ambavyo shetani alivisahau kwa Bartimayo. Pamoja na kwamba aliziba macho yake, pamoja na kwamba alimfanya kuwa ombaomba, lakini akaacha kitu cha kwanza, masikio. Mungu azidishe hichi. Ndio maana hata walemavu, kama mtu ni mlemavu wa mkono mmoja, ujue mkono wake mmoja una nguvu zaidi ya yako mbili. Kama mtu ni kipofu, ujue kwa tunasema organe de toucher, hisia.
Ana hisia.
Yaani unaweza kuwa unakuja mbali kwa kunyatia, anajua kwamba mtu anakuja.
Nakuja, ni kweli.
Kabisa.
Kama mtu ni bubu lakini ana uwezo na alisoma sana, anaweza kuangalia hivi kwenye kinywa, macho yake anaweza kusikia nini unaongea. Kwa sababu gani? Kitu ambacho kimekufa huwa kinaletwa uzima na kitu ambacho bado kipo hai. Sasa shetani akapiga macho ya Bartimayo, akaacha masikio, na Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Bartimayo anakaa, Biblia inasema anakaa, akasikia, akaanza kusikia fujo, akasikia makelele, akaanza kusema haya makelele sio makelele ya kawaida. Kama ni makelele ya watu kupata sijui wapi, hayako hivi. Haya ni makelele ambayo yako na utofauti ndani yake. Inawezekana yanachukua muujiza wangu, siwezi nikatulia.
Yeah.
Haleluya.
Amina.
Kuna mtu ambaye atasikia neno ambalo naiongea, na kwa sababu bado na masikio imuumbie imani hapa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ambaye anatakiwa, anaweza akaumba imani kutokana na maneno yanayoongea. Yaani hivi unavyosikia unaanza kuumba imani ndani yako, usema kwamba kupitia hili neno nalosikia sio neno la kawaida, limebeba muujiza wangu leo na ni lazima leo nifunguliwe. Tatizo ni kwamba Wakristo tunakuja kwa Mungu pasipokuwa na sababu ya kutuleta kwa Mungu, lakini tukienda kwa waganga tunaenda na sababu.
Sababu ya
Amen.
Pasipo, Biblia inasema usiende nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Niseme niache. Kuna wahubiri ambao wanafundisha kwamba kwenda mikono mitupu nyumbani mwa Mungu ni kwenda pasipokuwa na sadaka.
Sema.
Ni uongo. Nasema ni uongo. Nasema ni uongo.
Amen.
Nasema ni uongo. Nasema ni uongo.
Amen. Amen.
Biblia haijazungumzia sadaka hapa. Biblia ilitaka kusema, Yesu anasema, Biblia inasema hakuna alienda kwa Yesu na akarudi kama alivyoenda.
Kama alivyo alitokea Yesu.
Wakina nani ndo walienda na wakashindwa kurudi kama walivyoenda? Niseme niache. Katika kitabu cha Marko sura ya 5:25 Biblia inasema kwamba kulikuwa mwanamke ambaye alikuwa anatokwa damu miaka 12.
Sema.
Biblia inasema huyu mwanamke akasema, nikigusa pindo tu nitapona. Akaenda akagusa pindo. Kuna watu ambao walikuwa wanamgusa Yesu hapa, na Biblia inasema kwamba kulikuwa mkutano wa ajabu, watu walikuwa wanamsonga. Ina maana kulikuwa watu ambao walikuwa wanamgusa Yesu lakini hawakuona muujiza. Sio kumgusa Yesu ndio kuona muujiza, tatizo ni unamgusa kwa sababu gani? Yaani hapa Biblia inasema kama ukienda nyumbani mwa Mungu usiende pasipokuwa na sababu. Kuna watu hapa wameingia makanisani, kama ni kuwekewa mikono wamewekewa mikono, mpaka na miguu wamewekewa, mpaka na nywele hapa zimebanduka, hakuna kitu ambacho wako nacho.
yes.
Kwa sababu gani? Walienda hivi.
Mkono mitupu, hamna lolote. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu anasema na wana wa Israeli, chimbeni maandaki, kwa kuwa mtaona mvua wala upepo, lakini maji yatajaa.
Amen. Ah.
Maandaki ni nini? Maandaki ni project ulionayo kwenye maisha yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wacha nifanye mfano hapa unielewe. Mama, bibi, tukikupa bilioni 10 sasa hivi utafanya nayo nini?
Milioni 10 labda nitaenda kufungua biashara yoyote hiyo.
Unasikia? Yaani hakuna maandaki. Ndio maana hata baraka zikija zinasambaa. Kwa sababu gani? Hakuna maandaki. Huwa tunamwomba Mungu nibariki. Haya, Mungu anakuuliza nikikubariki utafanya nini? Unahitaji baraka tu zije from nowhere.
Unaomba ndege, kiwanja unacho?
Eti nataka gari, hata nyumba ya geti huna.
Unaweka wapi? Unataka kama ya kuweka tunapati.
Haleluya. Hamna. Bwana Yesu aturumie sana.
Amina.
Tatizo ni kwamba huwa tunaenda kwa Yesu na hatuna sababu zilizotupeleka kwake. Ndio maana tunaomba na hatupati, kwa sababu tunaomba vibaya.
Yes.
Yes. Amina.
Yaani Mungu nipe tu pesa. Ukinipa pesa, mbona wanawake Dodoma da watanikoma. Utaona. Yaani unajifanya mtakatifu ni kwa sababu hauna hela. Siku utazipata. Ndio maana usimwone mtu baada ya kuzipata anabadilika. So yeye ni mpango aliokuwa nayo tokea mwanzo, alikuwa nakosa jinsi ya kukamilisha. Alipopata pesa ndio akaikamilisha.
Amen.
Yaani alikuwa nayo tokea mwanzo. Haleluya.
Amina.
Panga project. Mungu nahitaji nibariki pesa. Nampenda Ana, anasema Mungu nahitaji mtoto. Hapo anasema mtoto mwanaume. Kisha anasema ukinipa nitakutolea. Nani anatoa 1 ya 10 hapa? 1 ya 10 kamili. Unajua kuna wachungaji ambao wamefundisha vibaya kutokana na 1 ya 10. Kama ukipata laki usijiongeze kutoa 15,000. Mungu ni Mungu wa kanuni. Akikwambia ufunge siku 3, usitaje kujifanya kwamba mimi nitafunga siku 7 kwa kuwa mimi najua kufunga. Unafeli. Akikwambia siku moja, funga siku moja. Akikwambia siku 2, funga siku 2. Akikwambia utoe laki, hata kama una mabilioni, usitoe trilioni, toa laki. Tatizo ni kwamba watu wote wanataka kujiongeza kwa Mungu. Mungu haongezewi.
Yaani Mungu akikwambia ufanye mwendo wa siku 2, ukienda mwendo wa siku 3 umempita.
Kosea, yes.
Na ukifanya mwendo wa siku 1 bado umemwacha.
Bado.
Yaani yuko hivyo, anabaki pale alipokuambia, ndipo alipo. Hana hapa, hana hapa, eko hapa.
Wala
Ukija hapa unamuona, ukija hapa umpati,
na yes.
Yeah.
ukienda hapa umpati. Mungu yuko hapa na alikwambia uwe hapa.
Amen. Yeah.
Anasema na wana wa Israeli, msitoe popote, toeni sehemu niliyoichagua mimi.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na hivi mna Mungu yuko popote pale. Popote pale uliambiwa na nani Mungu yuko popote? Mungu anaweza kuwa popote, lakini ujiulize, je, watu waliko sehemu ambako Mungu yupo, je, wao wana Mungu?
Hapo.
Mungu yuko hapa na mama yuko hapa. Kitu cha kujiuliza sio kusema kwamba Mungu yuko mahali popote. Ni kujiuliza yeye ana Mungu? Sio tatizo Mungu kuwepo. Kwa kuwa hata chooni Mungu yupo. Je, zile nini za chooni, je, zina Mungu?
Na Mungu.
Ile folder.
Oh, hata nikienda Roma si kuna nini? Je, ujiulize wa Roma wana Mungu?
Ndo huyo huyo wana Mungu.
Sota Mungu hajawahi kumwacha mtu. Watu ndio huwa tunamwacha Mungu.
Wanamwacha Mungu, yes.
Haleluya.
Amina.
Sasa Mungu yupo. Je, wewe unaye?
Hapo
Kuna utofauti wa kufanya kazi ya Mungu na kufanya kazi pamoja na Mungu.
na Mungu, yes.
Kuna watu wanafanya kazi ya Mungu lakini hawafanyi kazi pamoja na Mungu.
Uko peke yao.
Haleluya.
Amen.
Watu walitaka nyosha mikono juu, vunja. Leo tutavunja baadaye, lakini sasa hivi wacha nifundishe. Haleluya.
Amina.
Naona hapa unaangalia leo jamani, hajasema hata kunyosha mikono juu. Hakuna kunyosha mikono juu leo. Tutanyosha baadaye lakini sawa? Haleluya.
Amina.
Akaacha masikio. Bartimayo anakaa anasema haya, sio tatizo. Watu wengi Yesu alipita lakini tukashindwa kujua. Haleluya. Napenda mwalimu fulani anafundisha anasema kumsikia Mungu kunafundishwa. Ndio ilikuwa somo. Akasema Samueli anaitwa na Mungu lakini hajui kuwa anaitwa na Mungu. Mpaka na Eli mwenyewe hakujua kuwa ni Mungu ndo anamuita. Haleluya.
Amina.
Yaani kuna muda Mungu anaweza kuongea lakini kama haujui anaongeaje hautosikia.
Amina.
Kuna watu ambao wamepoteza muujiza kwa sababu hiyo, kutokujua kauli, namna ambavyo Mungu anaongea. Mungu anaweza kuongea kupitia hata mwanao. Unataka kwenda kuzini, mtoto wako toka kurupuka tu, mama unakoenda sio, usiende. Wewe haujui Mungu kaongea, lakini kwa sababu haujui lugha ya Mungu, unaenda mwisho wa siku ukapata ukimwi na ukashindwa kujua kwamba ni siku ile ambayo mwanao alikwambia mama usiende.
Ya Mungu, yes.
Unajua Mungu apendagi ubishi. Mungu apendagi ubishi. Mwanao anaweza kuwa ananyanyuka asubuhi anakuambia mama leo usiende popote. Wewe nisiende popote utakula nini? Haya, nenda ukawaandalie vyakula afu utaona. Ukitoka tu barabarani pikipiki kamguu. Mwanangu aliniambia jamani, mimbishi. Utakoma. Ndio hivyo tena, mguu hauna. Hospitali wiki mbili, alafu tuona sasa ulivyoenda kuwatafutia siku moja vinakufanya wiki nzima au mwezi au miezi unakuwa tu chini.
Mwaka.
Nani anawatafutia? Kwa sababu ya kushindwa kusikia sauti ya Mungu. Mama leo nenda kanisani. Kanisani kwenyewe leo na mambo mengi nitaenda kesho. Mungu kitu cha kufanya leo akifanyi kesho. Kitu cha kufanya leo hawezi kukifanya jana. Cha kukifanya leo hawezi kukifanya asubuhi. Anakifanya kwa muda wake anaotaka yeye. Hawezi. Ndio maana usijilinganishe na mtu. Tunaweza kuja hapa wote tukamuita Mungu, lakini akaonekana kwa huyu leo, na kwa mwingine akaonekana baada ya miaka miwili, na kwa mwingine baada ya wiki moja, kwa mwingine baada hivyo.
Kwa taarifa yako, hata ukifa anabaki anaitwa Mungu.
Yes.
Alianza kuitwa Mungu kabla hata wewe hujazaliwa. Kwa hiyo kuishi kwako, kufa kwako, kufaidika kwako hakumsaidii chochote.
Yes.
Yeye anaitwa Mungu kwa sababu sio wewe kwanza ndio ulimuita Mungu. Hatumuiti yeye, sio Mungu kwa sababu sisi tunamuita Mungu, lakini tunamuita Mungu kwa sababu yeye ni Mungu.
Yeye ni Mungu, yes.
Kwa hiyo hauna kitu ambacho unaweza kufanya ili yeye awe Mungu, huna.
Hakuna.
Ukitoa sadaka, usipotoa anabaki kuwa Mungu.
Anakuwa Mungu, yes.
Ukimtumikia, usipomtumikia anabaki kuwa Mungu.
Yeye anabaki kuwa Mungu, yes.
Na kwanza ukijishaua, anaweza kakamata mtu ambaye ni mwenda wazimu ambaye anajulikana kote, akampiga tu pop, siku moja yuko fresh na kumpa maneno, kumjaza Roho Mtakatifu, akawa mhubiri mzuri zaidi yako. Mungu hana na haja ya watu ambao walienda kusoma chuo. Mungu anasoma? Mungu asomi, tunaenda tu ni kuongeza tu elimu tu ajabu ajabu tu tudogo tudogo ambao tunafanya watu tujiwekee masheria ajabu ajabu. Inabidi uvae hivi ili upande madhabahuni, inabidi mimi mtu wa Mungu mimi huwa navaa kanisani kwangu huwa, kwani hapa sinakuja tu kwa sababu nakuheshimu. Mimi huwa navaa, yani unaweza ukanikuta kama kistaa fulani hivi na mimi nakaa tu hivi. Sasa ndio upako umeisha. Watu ni lazima tujue kwa sababu gani. Oh, inabidi ili Mungu atende inabidi uvae sijui nini vitambaa. Si ni imani feki. Ina maana na kuna makanisa ambayo kama una kitambaa Mungu hakutumii. Kwa sababu gani? Ina maana kitambaa kina uwezo zaidi ya Roho Mtakatifu. Wacha niseme hivi, Roho Mtakatifu mnamuelewa jamani? Roho Mtakatifu, yani Roho Mtakatifu ukisikia tu mtu anasema Roho Mtakatifu tetemeka. Sio kitu cha mchezo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Kila kitu hapa kiliumbwa ni kwa yeye. Kila kitu Roho Mtakatifu hana na haja ya kuwa na nguo ili akutumie, hana na haja ya kuwa umevaa nini. Yaani Roho Mtakatifu akija yani anaweza yani mfumo wako wote akaukamata pyu, akaubinya akauminya na akautupa chini, unakuwa kama zezeta hivi. Kuna watu walikuwa yani akisimama hapa wote hapa mpiti, lakini Roho Mtakatifu akafika akamminya akamweka chini, mpaka leo anakuwa kama kizezeta. Roho Mtakatifu sio kuchezea.
Amina.
Roho Mtakatifu sio kuchezea. Embu imagine mtu alikuwa na woga wa kwenda kumwambia hata mtu kwenye sikio kumwambia Yesu anakupenda. Watu walikuwa wanaogopa, lakini Biblia inasema Roho Mtakatifu alipokuja watu wakatoka nje bila woga wowote. Anasimama anasema hatujanywa pombe, hatujalewa, bali ni Roho Mtakatifu. Akaanza kuhubiri, sio kitu cha mchezo. Woga hakuna. Wewe unaogopa wachawi ni kwa sababu wana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
Hey.
Roho Mtakatifu ndio uwezo wa Mungu. Yaani kama tukitoa Roho Mtakatifu Mungu anabaki kama sisi.
Mm.
Roho.
Eh. Ay, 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 ay.
Roho. Wakina Ibrahimu wangelikuwa na Roho Mtakatifu nafikiri ingekuwaje?
Hatari sana.
Wangekuwaje? Tatizo ni kwamba hatuna muda wa kumtafuta Mungu sawasawa na vile alivyo. Ndio maana Roho anashindwa kufanya kazi ndani yetu. Roho sio kitu cha kuchezea, roho ni kitu kingine. Yaani kuna muda huwa nafanya nikikaa naanza kufikiria Roho Mtakatifu, hautomuelewa. Yaani sio kama maji ambayo, yaani ni tofauti. Ukimshika hapa anaendea huku, ukimshika hapa anaendea huku. Kama mtu akiwa na Roho Mtakatifu hauwezi ukamzuia. Ukimzuia hapa atatoboa hapa, ukizuia hapa atatoboa hapa, kwa maana Roho Mtakatifu hazuiliki.
Amen. Yes.
Na kwanza ukimgusa vibaya na kupiga nao mwenyewe.
Yes.
Nani anaweza kusimama? Nani?
Hakuna, hakuna.
Nani?
Hakuna.
Ay, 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 ay.
Haleluya.
Yesu anaomba, anaomba, anasema Baba, anaona mateso. Kuna muda nilikuwa naongea na mtu mmoja wa Mungu nikamwambia Yesu alikubali kuja na ajui kama anaenda kufanya nini.
Makubwa.
Sasa wakati anafika duniani Mungu anamuonyesha picha sasa itakavyokuwa, anasema ndio hivi sasa Baba, kikombe hiki kipite.
Niepushie. Mcheza wewe.
Mungu akakasirika akamtolea macho akamwambia sio kama mimi nitakavyo.
Bali kwa mapenzi yako.
Lakini mapenzi yako yafanyike.
Cheza.
Roho Mtakatifu alivyokuja kwake, hata siku alivyokuja kumshika wala hakutetereka.
Kutetemeka, yes.
Sababu kuna kitu kinavutia ganzi.
Haleluya.
Ah.
Yaani Roho, nikija mara ya pili nitakuja kuwafundisha Roho Mtakatifu na kazi yake. Roho. Yaani watu wanamchanganya Mungu ni kwa sababu hawajui Roho anafanyaje kazi. Hii kufuatwa na watu mamilioni. Hebu imagine Petro siku ya kwanza aliokoa watu ngapi?
Watu ngapi? Na unajua injili iliendaje mpaka leo tunaisikia? Yaani ilienda kwa kasi kiasi kwamba pu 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 wake. Yona anapita tu anaongea, mtafuteni Bwana, tubuni. Anapita, lakini akisikia tu haujamalizia tubuni. Kwa kuwa Yona alikuwa anatembea kwa kasi, yaani kama akisema tubuni hauwezi ukaisikia yote, utasikia tu, mwingine atasikia bu, mwingine anamalizia ni. Lakini Biblia inasema kwa sababu Roho Mtakatifu alijionyesha, ukisikia tu tu wewe mwenyewe unamalizia tubuni, mwingine akisikia ni anaanza tu anaendelea, yaani hivyo. Biblia inasema wote wakaungama wakavaa magunia.
Amen.
Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu akitaka wote hapa muokoke, ana uwezo kuanzisha mtetemeko wa ardhi.
Yes.
Baba, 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 sote hapa chini. Yeye Mungu turehemu, Baba uturehemu, na wote mkaokoka.
Wote tukaokoka. Yes.
Roho Mtakatifu. Waulize watu waliokuwa pamoja na Yona ndio watakwambia. Watu waliokoka. Hivi kuna mtu ambaye ashawahi kupanda kwenye meli baharini? Alafu ukakutana na upepo, utaokoka pasipo kutaka. Hakunaga Muislamu, hakunaga Mkristo, hakunaga Mchina ambaye anaabudu Buddha, hakuna nini, wote ni Yesu.
Waganga tena.
Akishatoka hapo ndo anaanza sasa alhamdulillah. Lakini mwanzoni Yesu. Wakati nakuja hivi tulikutana na upepo, mvua, upepo, nani alisema alhamdulillah, nani? Kuna watu ambao wanajua ukweli lakini wanashindwa kuutumikia kwa sababu amefungwa na dini.
Na dini roho ya
Da. Hapana.
Sasa nikawa najiuliza, mbona sijui kama ni Yesu anafanyaje?
aniokoe.
Mama fulani akaniona nipo kimya, afu nakaa. Akaniambia, sasa mbona wao uombe? Nikamwambia, niombe nini? Wao ni upepo utakufa. Nikamwambia kama kungelikuwa kitu cha kufa ningekisikia ndani.
Na kule nilienda jana. Nyumba moja Muislamu aliangiwa. Akaamka kwa jina huko. Baadaye akaja akamwita huyu Bernard.
Hivyo yaani Mungu akitaka watu waokoke, Roho Mtakatifu sio kitu cha mchezo jamani. Sijui niishie hapa tuombe, sijui niendelee.
Endelea mtumishi wa Mungu, endelea.
Haleluya.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Yaani ukimjua Roho Mtakatifu utakuwa unatembea na uhakika. Utakuwa unatembea na uhakika.
Ni nuru
Yaani unajua kwamba kama shetani alikuwa na nguvu ya kuua jana, leo hana uwezo, kwa sababu Biblia inasema Yesu alipokufa alienda kumnyang'anya ufunguo wa nini?
uzima.
Yaani wa mamlaka. Yaani inamaanisha uwezo shetani aliyokuwa nao juu yetu hana tena, alinyang'anywa. Yesu ndio yuko nao. Yaani kama jana alikuwa anaua, leo haui tena. Kama jana alikuwa anaharibu, leo haribu tena. Biblia inamuita shetani kama simba angurumaye, hana chochote cha kufanya, atanguruma ngao. Unamwambia hata kama unanguruma hautonitisha, kwa maana nina simba wa kabila la Wayuda. Yeye akinguruma mapepo ni lazima. Wewe utanguruma, huwezi ukanitisha. Wachawi wanaweza wakaja usiku, wanawanga, unasema mnanguruma, lakini ngoja ningurume. Na wewe unasimama kitandani unasema ninatumia uwezo niliopewa. Tangu sasa Biblia inasema watakuja kwa njia moja na watasambaa kwa njia saba. Ninawasambaratisha wote, wanakuacha.
Yes, ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Wote unasimama unasema ninawasambaratisha wote, brrr, wanaenda. Unabaki mwenyewe mwanaume, unaangalia kushoto, unaangalia kulia, unasema ninakushukuru Baba kwa maana uko nami, asante.
Yes. Yes. Yes.
Unalala.
Yes.
Sasa wewe ukisikia tu chuchu ndio umeanza, mtaniona na matusi unaanza, utaona.
Wanaogopa.
Ukipitiwa tu
Yaani kuna mchawi fulani nyumbani alikuwa anaongea, anasema kuna muda wale Wakristo wa vuguvugu huwa tunapenda kama tukitaka kucheka tunaenda tu nyumbani kwake tunatupa jiwe. Pam. Yana yeyuka, yeah, anaanza kutukana, wanacheka afu wanaenda.
Wanajua mna kitu.
Yeah, hamniwezi, hamniwezi nawaambia. Mimi hamjui kitabu changu kilichojiku. Mimi sio hapa nawaambia. Mimi sio hapa. Mimi ni wa Tanga. Tanga ndo nyumbani, ndo nilikozaliwa. Hamniwezi.
unaulizwa.
Maelezo mengi. Jiwe tu.
Wanacheka hapo wanaenda.
Mungu akusaidie sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kila nguvu yenye ilikugandamiza leo tunaiondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila nguvu iliyokuwa inakugandamiza leo tunaiondoa kwa jina la Yesu.
Amina.
Kila falme ambayo ilikuwa inakutawala leo tunaiondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Inua mikono yako miwili juu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, jioni ya leo kila falme, kila nguvu, kila uwezo wa giza uliokuwa unanitawala leo ninauondoa kwenye maisha yangu, ninaiondoa kwenye maisha yangu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu. Jioni ya leo, bali kila nguvu, uwezo wa giza unanitawala leo leo ninauondoa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu.
Ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu.
Ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu.
Bartimayo anakaa hana cha kufanya.
Ah. Ah. Ah.
Shetani akasahau kitu cha pili, kinywa.
Eh.
Hapo sasa.
Akasahau kwamba uwezo wa kufa na uwezo wa kuishi upo wapi? Kwenye kinywa. Sasa akasahau kwamba kila kitu kilichofanyika kilifanyika kupitia nini? Ulimi, yani tamko. Mungu akasema nuru iwe, nuru ikawa.
Kawa. Ay, ay.
Niseme niache?
Sema.
Sema.
Kila kitu duniani na mtu aliumbwa kwa ulimi.
Yes.
Ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa, naye Mungu alikuwa, naye alikuwa. Ndio maana Jumapili nikasema kama mtu ukimwona hajasema amjui Yesu, ujue kwamba ni kwa sababu hana Roho Mtakatifu, ndio maana amjui Yesu. Yaani kama ukiwa na Yesu utamjua Mungu, na kama ukiwa na Roho Mtakatifu utamjua Yesu.
Yes.
Haleluya. Ndio maana Yesu akasema ukiniona mimi unamuona Baba. Ina maana Mungu alikuwa anajionyesha kupitia nani? Yesu. Lakini Yesu hajionyeshi kupitia yeye. Yesu anajionyesha kupitia nani? Roho Mtakatifu. Sasa ili umuelewe Yesu inabidi kwanza uwe na Roho Mtakatifu.
Yes.
Sasa imebadilika kwa sasa hivi, sio kumwamini Mungu ndo uje kwa Yesu hadi uende kwa Roho Mtakatifu. Sasa badala ya kuanzia kwa Mungu, kwa sasa hivi tunaanzia kwa Roho Mtakatifu ndo tunaenda sasa kwa Mungu.
Amina.
Kwa maana Roho Mtakatifu ndiye anayetuonyesha, yani kazi ya Roho Mtakatifu muhimu ni kufunua wokovu ndani ya muumini.
Yes.
Alikotundikwa Yesu sikuwepo, alikopigwa sikuwepo, na wala baba yangu hakuwepo, na wala baba yake hakuwepo, na wala baba yake hakuwepo.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani namtangaza kama nilikuwepo? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu anathibitisha ndani yangu kwamba Yesu alikufa na kufufuka, akasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Roho yupo ndani. Ay, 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 ay. Amen. Huh?
Acha niseme na mtu mmoja hapa, kwa kupigwa kwa Yesu wewe umepona, na kwa sababu alipigwa yeye hakuna tena laana juu yako.
Yes. Yes. Uh-huh. Yes.
Haleluya.
Amina.
Mimi napenda kufundisha sana kuomba kidogo, lakini kwa maombi madogo ambayo itakuwa na matokeo makubwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yeah.
Eh.
Akasema badala ya kusikia akatumia kitu cha pili, kinywa. Akasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Niseme niache?
Sema.
Sema.
Biblia inasema Yesu alikuwa na mkutano mkubwa ulikuwa umefuatana naye.
Eh. Eh.
Hakunaga mkutano mkubwa ambao haunaga fujo.
Lazima una.
Kila msafara huwa una fujo. Lakini na Yesu alikuwa katikati, kwa maana yeye ndo alikuwa superstar. Ina maana ili akusikie sio kazi ndogo.
Eh.
Sasa Yesu alikuwa katikati anaenda. Na unajua mtu akiwa kazi ya Mungu wakati mwingine ukiwa umefuatwa na watu wengi, wakati mwingine unatembea huku unaringa. Sasa Yesu na mwenyewe alikuwa anaringa kidogo kidogo, akienda hivi anaangalia kwanza watu wanasema ah, hao watu wamenifuata. Saa zingine kwanza anasimama, hata kama hana cha kusimamia, anasimama wote po wanasimama. Akitaka kuona tena wote wakienda, wengine wanamfuata. Yaani ndivyo alivyokuwa. Kama unajua Mungu kama
Ya, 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 ya.
yaani wakati mwingine unatembea, unajua Mungu akikubariki lazima badilisha na mwendo.
Mikogo hiyo. Yes.
Sio unatembea kama unawia matembele.
Eh.
Yaani unatembea hata kama unawia matembele ambayo, lakini usitembee watu wote wajue kwamba unakula matembele. Hakikisha kwamba unatembea huku ukijiamini kwamba nina Mungu ndani yangu.
Mabadiliko. Yes.
Anasema kwamba akiwa mbele yangu mimi ni lazima yeye atakuwa anakanyaga vizima, mimi nakanyaga vyenye nguvu. Kwa hiyo hakuna nguvu tena, hakuna nguvu tena.
Yes.
Kwa hiyo unatembea.
Yeah.
Niseme niache?
Sema.
Sema.
Mungu sio baba peke yake, mnajua.
Yes.
Mungu ukimuita mama hujakosea.
Yes.
Mungu ukimuita mama haujakosea.
Eh. Eh.
Anasema nitakufunika kama vile kuku anavyofunika vifaranga. Kuku dume ashawahi kufunika vifaranga?
Faranga. Hakuna.
Kuku anayefunika vifaranga ni nani?
Mama.
Ni jike.
Ndio jike baba.
Ina maana Mungu ukimuita mama anakosea. Kwanza ukimuita mama unamuita kwenye sura ya huruma.
Yes.
Ukimuita Mungu mama hujakosea. Mama, mama, Mungu ni mama pia.
Ono, kachukua maji pale.
Mungu ni mama pia.
Una.
Haleluya.
Amina.
Mungu ni mama pia. Kwa hiyo ukiwa ni lazima umjue Mungu kwa viwango. Kama mtu ukifikia kumjua Mungu kwa viwango, yani kuna hatua ambazo utakuwa unafanya kazi ya Mungu, na huku hata kama unaona matatizo yanakuja, unaangalia unasema tu huu ni yani tuseme kwamba ni upepo tu ambao unapita, na ni lazima uende, kwa sababu hakuna kitu cha milele hapa chini ya jua. Yani kitapita, kitapita, ni lazima ipite, ni lazima.
Yes.
Mtu mmoja anaimba na ile linapita, na ile linapita.
Hey, hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo lazima unatembea huku unaringa, unajua kwamba aliye ndani yako. Napenda anasema mwimbaji mmoja anasema je suis en Dieu et Dieu est en moi. Et quand je marche, c'est pas moi qui marche mais c'est Christ à ma place. Naongea Kiruga hapa. Nasema nini? Mungu yu ndani yangu nami ni ndani yake.
Ndani yake.
Na kama nikitembea, sio mimi ninayetembea, bali ni yeye ndani yangu.
Yeah,
Ujue pale ambapo unapiga hatua, sio wewe, ni yeye ndani yako.
yes.
Ujue kwamba pale ambapo unaenda, sio wewe, ni yeye ndani yako.
Yes.
Niseme niache?
Achia maneno.
Yesu anasema kama mimi mti mbichi nafanyiwa hivi, je, nyie
Aha.
Yes.
kwenu miti mikavu?
Yes.
Na Biblia inasema Getsemane ina maana Yesu alikuwa ni mti mbichi.
Aha. Ah. Aha.
Sasa wakaenda kufanya ndoa ya miti miwili, wakakamata mti mbichi wakauweka mbele na mti mkavu wakauweka nyuma.
Aha. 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 Aha.
Niseme niache?
Sema.
Ina maana Yesu alikuwa mbele ya mti mkavu ili kuzuia mti mkavu usipate madhara.
Aha. Aha. Aha.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Yaani Yesu yu mbele yako.
Aha.
Kama wachawi wakikupiga wanakuona wewe, kumbe yeye ni mbele yako.
Yes.
Wakitaka kukupiga wanampiga yeye, na wakimpiga yeye wanapata cha mtema kuni, kwa sababu wanasema kisasi ni changu.
Yes.
Wacha Mungu leo amlipizie kisasi mtu mmoja leo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Amen.
Niseme niache? Una watoto wako wawili, mtoto wa jirani anakuja anampiga mtoto wako, atampiga hivi tap, mtoto wako analia.
Sema. Ah. Ah. Aha. Ah. Ah.
Wewe ukija kumpiga mtoto wa jirani hautampiga hivi, ni lazima utampiga twa, kwa sababu alimpiga mtoto wako.
Aha. Lazima kieleweke. Aha. Amina. Hey.
Ah. Eh.
Ndio maana ya hiyo andiko anasema kisasi ni changu. Yaani kama mtu akikugusa wewe, anasema usiguse kwa wapakaliwa mafuta wangu. Ina maana ukiwagusa unagusa mboni ya jicho.
Ya jicho la Mungu
Nani anaweza kupenda kuona mtu aingize kidole kwenye jicho na amwache hivi hivi?
hakuna.
Hakuna, lazima ukwepeshe.
Lazima upe
Napenda andiko mbili, lakini napenda moja zaidi yake. Moja anasema hivi, kilicho mikononi mwa Mungu ni nani anaweza kukipokonya?
Aha. Aha.
Lakini andiko nyingine nasema nimekuchora
kwenye vitanga vya mikono yangu.
kwa vitanga vya mikono yangu.
Yes.
Ina maana hii ndo wewe kwenye, yani hata afanye hivi hawendi, hata afanye hivi haupo, lakini ukiwa mkononi akifanya hivi unaweza kudondoka, lakini kama amekuchora hakuna.
Hapa huko wewe. Yes. Vitanga vyangu au
Amina.
Haleluya, Mungu akubariki sana mtu wa Mungu.
Amen.
Yaani wewe umechorwa,
Kwenye vitanga vya mikono.
Yes.
unachezewa ni kwa sababu juu urithi wako ni nini?
Yes.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bibi, kama ukisimama kuomba kuanzia leo, usiombe tena kwa kawaida. Yaani omba kwa kujiamini. Toa mashaka. Unasimama unasema kuanzia leo ninakataa uwanja wangu kwa maskani ya wachawi. Ninazungusha moto kwenye uwanja wangu mzima. Ninazungusha moto. Sio mpaka uende ukabebe udongo wa upako. Hivi udongo wako wenyewe hauna upako ukiuweka? Biblia nasema hakuna pazia imepasuka. Hakuna tena nafasi ya kuhani aende ndo aonane na Mungu.
Ndio muona na Mungu unafanya
Hata we mwenyewe popote pale utakuwepo, ukimuita anasema nitasikia na nitaitika.
anaitika.
Napenda Biblia inasema sikio la Mungu si zito.
Sio zito ashinde kusikia.
Sasa kwa nini? Ina maana hata kama ukisema ndani ya moyo, Biblia inasema roho wa Mungu unongoneza na roho zetu.
Anasikia, anajua mawazo. Yes.
Ina maana hata kama ukisema Mungu anasikia.
Tayari. Yes.
Haleluya.
Amina.
Mungu anasikia. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaingia maombi ya kimya kimya, unaomba, unafunga tu, unakaa kimya, unaanza kupita.
Kwani wachawi wanapokorogaga mchana wanakujaga wanasema? Si wanapita pita tu pale, wanapita pita na wanaroga.
Hawasemi.
Kwa sababu gani?
Tayari.
Anaongea ndani.
Ndani ya.
Na wewe unatumia mamlaka hayo hayo. Unasema Roho Mtakatifu anaongea, unangoneza na roho. Yaani unapita unasema tu, unazungumza leo. Yeyote ambaye anacheza na mimi leo ninamfunga. Leo ninamfunga. Kwenye mlango wangu ninaweka pazia ambayo hataona mlango wangu, hataona mlango wangu, na akija Baba mfezeeshe.
Imekuwa.
Lazima kitaeleweka.
Utaona watadondoka hapo, timu nyingine.
Kaondoka. Hata moja.
Ni sawasawa na mwizi ambaye anakuja kuiba usiku, umpige na kitu kizito, huwa ali anaenda tu.
Kwa hiyo kipiga kelele
Kwa kuwa anajua kisa mama, utajua sauti. Lakini baya ngumu kusikia sauti.
Tayari.
Kwa hiyo leo watalia sana. Kila atakayekuja leo kukuchezea kwenye nyumba yako leo ni lazima ataaibika kwa jina la Yesu.
Lazima.
Amen.
Yeyote atakayejaribu kukuroga leo ni lazima ataaibika kwa jina la Yesu.
Yes, amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Niishie hapa niendelee kidogo.
Endelea.
sijui ndugu zangu, tumechoka au tuendelee?
Bila kupo.
Haleluya.
Amina.
Bartimayo akapaza sauti, anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Amen.
Narudia kule kule nikosema, ukienda kwa Yesu na pasipokuwa na sababu ya kumwendea hasikii.
Asikia Yesu.
Lakini Biblia inasema alivyosema, watu wakaenda wakamwambia, wewe hivi una akili? Fujo yote hii unayosikia kweli akusikie?
Anakusikia wewe.
Kaa kimya.
Sikia nikwambie, watu wanakwambia hacha fujo, wao wanaona.
Ehe,
Wanaokuambia usije kwenye maombi, wao hawana shida kama ya kwako.
wao hawana shida. Yes.
Wanaokuambia kwamba maombi unaenda kwenye pale, kwanza mnaombea nje, watu wote wakipita wanawaona, bado hawapitii kama ya kwako.
Hawajawakuta bado.
Wanaokuambia kwamba sijui ufanyaje ufanyaje, wao labda wanajua kesho watakula nini, lakini wewe hujui utakula nini.
Bado hao wana
Mwambie kama wewe una chakula nenda, lakini mimi ninampata Kristo pale pale kwenye maturubali ya kutoboka.
mimi niache niende. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Amina.
Anapaza sauti anasema Yesu. Na kwanza ukikwambia kwamba acha, zidisha.
Hautaachaje?
Kama Danieli wanasema atakayeomba atashikwa, akazidisha.
Ndakati na mapazia.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Yaani anazidisha, anatoka kwenye ukawaida
Ah.
Anaenda ya kawaida.
anaenda juu ya kawaida. Leo tutatoka kwenye ukawaida na tunaenda juu kwa jina la Yesu. Leo ni lazima tupande viwango.
Amen.
Leo ni lazima tupande viwango.
Amina.
Leo ni lazima tupande viwango.
Amina. Amen.
Leo ni lazima tupande viwango.
Amen. Amen. Amen.
Akapaza sauti anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Aha. Yes. Aha. Da, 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 da.
Amen.
Niseme niache?
Sema.
Alijua kwamba Yesu hawezi akamtazama mtu mwenye dhambi, ndio maana alitanguliza kwanza neno nirehemu.
Yes. Sawa.
Funga macho yako, mwambie Baba nahitaji unisamehe ndani ya dakika mbili. Mwambie tu Baba naomba unisamehe. Mwambie Baba naomba unirehemu. Mwambie Baba naomba unirehemu. Nisamehe dhambi na makosa yangu. Biblia inasema kama tukisema hatuna dhambi na maana tutamfanya Mungu kuwa muongo. Na hajawahi kudanganya, hawezi akaanza kwako, kwa maana hauna chochote ambacho kitampelekea yeye kudanganya. Kwa hiyo mwambie tu Baba naomba unisamehe. Hakikisha unaomba vizuri, kwa maana hichi kipindi tukimaliza hapa naongea tu kidogo, tunaingia kwenye maombi ya ajabu. Kama usipokubaliwa na Mungu vinakuangalia. Yaani ujue kwamba ni lazima kwanza Mungu akurehemu. Biblia inasema atusamee dhambi zetu na kutuponya na magonjwa yetu. Hawezi akakuponya pasipo kwanza kukusamee. Kinachotangulia uponyaji ni kusamehewa, na kama Mungu akikusamea, laana, mikosi, kula, kuchezewa, kuwangiwa hovyo, hakuna tena nafasi, kwa maana umesamehewa. Mwambie Baba naomba unisamee. Mwambie Baba naomba unirehemu. Baba naomba unitakase. Baba naomba unisafishe. Damu yako inioshe, damu yako inisafishe. Baba ulisema njoni tusemezane, hata kama dhambi zenu zikiwa nyekundu kama damu, wewe utatusamehe na kuzifanya kuwa nyeupe kama sufu, kama theluji. Ndio maana Baba tunakuja mbele zako leo, tunaomba Baba utusamehe, Baba utusamehe, Baba utusamehe, Baba uturehemu, Baba utuoshe, Baba ututakase, Baba ututakase, Baba utukubali.
Rehemu watoto wako. Shaka po shaka pa. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Siku ya leo tunajuta dhambi na makosa yetu, tunajuta tulivyovifanya, tunajuta tulivyovifanya.
Baba, naomba rehema yako, naomba msamaha wako e Bwana. Baba ni rehemu, samehe watoto wako, samehe kanisa lako katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo.
Ndio maana Baba tunaomba utusamehe, damu yako Baba itusafishe. Safisha roho, nafsi na mwili wetu.
Baba, achilia neema yako, achilia rehema zako katika jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
Safisha Baba hali mwenendo na tabia zetu. Safisha Baba mafikara, akili na mawazo yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Biblia inasema mawazo ya mwanadamu ni mabaya toka ujana wake.
Yebo shekebo shakapa robo shakamama rabababa.
Tazama Baba, sisi tunawaza mabaya, ulimi wetu unanena mabaya, kwa maana Biblia inasema katika kusema mengi mabaya yakosi.
Mungu, naomba rehema yako Jehova, naomba rehema yako, naomba rehema yako, naomba rehema yako, naomba rehema yako.
Tunaomba Baba utusafishe, tunaomba Baba uturehemu kwa jina la Yesu.
Thank you Jesus.
Haleluya.
Amen.
Bartimayo anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Yes.
Baada ya kusema hayo, Biblia inasema Yesu akasikia, akawaambia watu, muiteni. Hao hao ambao walimwambia kaa kimya, hao hao ambao walimwambia unafanya makelele, hao hao ambao watakwambia acha kuomba kwenye nyumba yetu na tuletea fujo, hao hao Mungu wako atakapojibu, hao hao watageuka na kumwabudu Mungu wako.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amina.
Yesu akasema neno moja, mwiteni.
Yes.
Wakaenda wakazidisha maneno mawili, wakamwambia kitu cha kwanza, jipe moyo. Wakamwambia kitu cha pili, inuka. Wakamwambia kitu cha tatu, anakuita. Niseme niache?
Sema.
Neno la kwanza lilikuwa linamaanisha nini? Namba moja ni namba ambayo Mungu anaitumia kwa ajili yake yeye mwenyewe, haigawanyi na mtu awaye yote yule, pamoja na level ulionayo, lakini hawezi akakupa namba moja. Kila tunachokifanya mbele za Mungu kinahesabika kama sifuri. Haleluya.
Amina.
Nikiweka sifuri hapa, sifuri hapa, sifuri hapa, inasaidia nini?
Hamna kitu.
Nijaze masifuri hapa paka kule, inasaidia nini? Lakini kama Yesu akiwa mbele, yeye akiwa mmoja, tukichanganya sifuri hapa inakuwa ngapi?
10. Moja.
Moja iko hapa. Tukichanganya sifuri nyuma ya moja inakuwa ngapi?
10.
Tukichanganya nyingine, Tukichanganya nyingine.
100.
Kwa hiyo kila kitu tunachokifanya Yesu akiwa mbele kinazidishwa, na kila tunachokifanya Yesu kama hayupo hakifaidi chochote.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu gani waongeze? Naenda haraka hapa, japo kuna mambo mengi mazito, lakini wacha niende fasta. Kwa sababu gani waongeze neno la pili? Waliongeza neno la pili kwa sababu akili yao haikutarajia kama Yesu anaweza akasikia. Yaani walikuwa confused. Nilisema Jumapili kwamba namba mbili ni namba ya confusion. Yaani kama Mungu akiingia ndani yako huwa analeta confusion kiasi kwamba watu wanaokuzunguka hawatokuelewa. Yaani walibaki wanajiuliza, pamoja na sauti yake hii angekuharibika, na yeye alikuwa yuko mbali, kulikuwa na fujo kweli kweli, lakini anamsikia bana, we inuka, inuka, haleluya, inuka. Sasa wao walifikiria wakimwambia anakuita angeenda na tambaa. Wangemwambia kwamba anakuita angeenda na tambaa? Ni lazima angefanyaje? Angejipa moyo, angeinuka na angeenda. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa confused. Yaani Mungu akiingia kwa maisha yako ni lazima watu watachanganyikiwa. Wacha Mungu achanganyikiwe, afanye watu wachanganyikiwe, wenye kukuzunguka wachanganyikiwe, maadui zako wachanganyikiwe. Kwa nini hivi? Watachanganyikiwa kwa maana kinachoenda kufanyika sio kitu cha sauti hii, ni kitu cha level nyingine, ni kitu kikubwa kigumu ambayo sisi wenyewe hatukijui.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Watafanya mambo, watakuroga, watataka usiamke asubuhi, lakini kufika asubuhi watakuona umesimama, unatoka nje na unawasalimia, unawaambia za asubuhi. Baada ya kuitikia anabaki huyu kazi ya kanyanyuka. Kesho wanakuja wanapiga bomu nyingine, unawaambia ni mai. Napenda sana nyumbani kuna watu ambao ukiwapiga kitu anasema mai, ukimpiga bomu akisema tu mai haifanyi kitu, akifanya maji haifanyi chochote. Unaweza kumpiga mshale, mshale mnaelewa?
Yes.
Unapiga mshale kwa akisema mai inadunda pa inadondoka hapa pa, na mwili wake uko hivyo hivyo. Yaani unaweza kupiga masasi pam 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 pam, nguo ndio inatoboka inakuwa na matundu matundu sehemu, lakini mwili wake unabaki kwa sababu ya maji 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 maji. Yaani ikija ni sawa sawa nenda kwenye maji, kila anayekuroga itakuwa ni maji kwako, haitokupata, haitokufikia, haitokufikia, haitokufikia katika jina la Yesu.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Haiwezi, haiwezi.
Amina.
Inaanzaanzaje?
Hapo sasa.
Itakuwa kuwaje?
Mpaka
Itafanyika fanyikaje? Kwa sababu haiwezekani, haiwezi, iko impossible. Sasa ndio maana nilikwambia leo twende tu.
Amina. Amen.
Amen.
Ndio maana nilikwambia twende tu, japokuwa muda umeenda, Twende hivyo hivyo. Kuna watu ambao Mungu amewakusudia leo, yani hata kama watapigwa itakuwa ni maji. Yani wakipiga tunasema maji, wakiroga maji, wakija kuanga maji, wakileta chuma ulete maji, wakitafuta kufanya misukule maji.
Maji. Maji. Maji. Maji. Maji. Hey, hey. Fire!
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kitu cha tatu namalizia. Au niache jamani.
Endelea.
Ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Kitu cha tatu ni moyo wake.
Aha. Aha. Aha.
Katika kitabu cha Methali 3:24 Biblia inasema hivi, linda sana moyo wako kuliko yote
Aha. Moyo kuliko
Uyalinda.
uyalindayo, maana hapo ndiko zitokako
aha. Iko.
Chemchemi za
chemi chemi za uzima.
Yes.
uzima.
Ina maana uzima ulikuwa ndani ya moyo, na kwa sababu chemichemi iko ndani, ilitakiwa macho ione.
Aha. Moyo. Aha.
Wacha niseme na mtu hapa, linda moyo wako, kwa sababu moyo wako bado unafanya kazi. Ni lazima maisha yako yaishi leo, ni lazima maisha yako yaishi leo, ni lazima maisha yako yaishi leo, ni lazima maisha yako yaishi leo.
Yeah. Amina. Amen. Ay, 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 ay.
Kama unaamini sema amen.
Amen. Hey.
Haleluya.
Amen.
Baadaye wakamwambia anakuita.
Ah. Anafika.
Yesu alivyoenda akamuona Bartimayo anakuja.
Aha. Haelewi.
Kwanza alienda fasta kiasi kwamba hadi wengine aliwaponda ponda.
Hata kama wanasukuma.
Alisema sitaki mzaa. Wakati wa baraka zako sitaki mzaa.
Yes.
Haleluya.
Kama
Amina.
Usitake mzaa.
Amina, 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 amina.
Usitake mzaa, yani nenda.
ni kubuki tu.
Yes.
Nenda. Yani kuwa kama treni. Atakayesimama mbele yako hakuna kumpisha, pita naye. Kila atakayesimama kwenye maisha yako leo hatusimami, hatumwachii njia, tunapita naye, tunapita naye.
Hey. Oh! Fire, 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 fire.
Hakuna kusimama, hakuna kusimama.
Amen. Ay, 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 ay.
Kama akitupisha tutapita naye.
Aha.
Yeye ni lazima aache njia wazi, ni
Atupishe.
Yeah.
lazima apishe, ni lazima apishe.
Yeah. Yeah.
Njia ibaki wazi, njia ibaki wazi.
Yeah.
Niseme niache.
Amen. Sema baba.
Kwa sababu gani Yesu aitwe njia, kweli na uzima na asiitwe barabara?
Aha. Ah. Ah.
Niseme niache.
Sema baba.
Yesu sio barabara, Yesu ni njia.
Ah. Njia.
Utofauti gani ulioko kati ya njia na barabara?
Aha. Ay, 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 ay. Ah.
Yesu hajasema nimeweka barabara mbili mbele yako.
Aha. Ah. Ah.
Alisema nini? Nimeweka njia. Yaani njia ni tofauti na barabara.
Sema
Hii hapa na hii kule tulikuachia.
Ah.
Hii inaitwaje?
njia ndo barabara.
Ile kule. Utofauti gani ulio kati ya njia na barabara?
Aha.
Mtu wa Mungu,
Iko sababu ya kupita kwenye njia.
Ah. Aha.
barabara huwa ina vitu vingi ndani yake.
Aha. Aha.
Vingi watu, pikipiki,
Mara sijui magari ya mwendo kasi, mara sijui bodaboda, mara
Aha. Aha.
kila kitu kinapita.
sijui pikipiki, mara sijui magari, mara sijui daladala, mara sijui mkokoteni, mara sijui nini, sijui baskeli, mara
Aha. Kokoteni. Twende. Aha. Twende.
Hapo sasa
watu wanazinguana.
Wakota makoko.
Lakini kwenye njia hakunaga purukushani, ni wewe na wewe.
Aha. Aha. Hey.
Ukitaka kwenda kushoto unaenda, ukitaka kwenda kulia unaenda, ukitaka kwenda
ni wewe unataka kwenda wapi? Unaenda
Amina.
mbele unaenda. Yani ni wewe. Mungu ni Yesu, ni njia, anakupeleka huko ukiwa free, hauna papara, hauna uoga,
unapotaka.
Na pressure.
hauogopi chochote, hauna pressure.
Hey, ya, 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 ya.
Kila unachotaka kufanya unakifanya kwa moyo wote, kwa nguvu zote, yani ukiwa free, moyo wako ukiwa na amani.
Ah. Aha. Yes. Aha. Aha.
Ndio maana mtu anasema jamani, onjeni utamu wa Yesu.
Amin.
Yani kwa sababu tusimame wima tuombe.
Amina, amina, amina.
Jumapili